Eneo la Amboseli, kaunti ya Kajiado, kundi la wajane 40 wana jambo la kutabasamu. Hii ni baada ya kunufaika na mbuzi ambao wana uwezo wa kustahimili ukame 111 pamoja na shilingi 20,000 kila mmoja.
Nimepitia magumu sana maana niliachwa na watoto sita na wote walikuwa shuleni, lakini niliteseka na wao, nikaenda vibarua, nikawasomesha mahali nimefikia.
Watafuta wale ambaye the most needy. It doesn't mean this is the only widows we have. There is a lot of them, but we try to just pick some to try to help.
Walisema kuwa biashara zao zimekuwa chini kufuatia hali ya ukame ambayo imeshuhudiwa kwa kipindi cha muda mrefu maeneo hayo.
Mzee yangu imekufa siku ile watoto yangu ni kidogo, na hakuna kitu anapatia hii mtoto yangu.
Nauza sukari, nauza mchele, nauza vitu kama hivyo. Sasa mtoto akifukuzwa shule, natoa hiyo faida, naenda kupelekea mwalimu.
Kulingana na mkurugenzi mkuu wa Water is Life Kenya Joyce Tania, lengo kuu la mpango huo ni kuwasaidia kina mama hao kupanua au kuanzisha biashara mbalimbali ili kujikimu kimaisha.
The main target of this program is to give people skills and empower them financially. So, for example, for them to have a business that can sustain them, can be providing some small income.
Akina mama hao pia walipewa ujuzi wa kilimo biashara ili kuwa na uwezo wa kuwasomesha watoto, kulea familia zao na kuishi katika mazingira bora.
They are marginalized and they're having a really hard time making ends meet in their families, getting their children to school. So something they're doing is right. And they're also very determined that their kids should have a better life.
Baadhi yao walisifia hatua hiyo wakisema kuwa itawafaidi sana katika shughuli mbalimbali na kupunguza umaskini.
Saa hii mimi nimepata uwezo, saa hii leo unapata mbuzi na unapata pesa kidogo ya kufanya naye biashara.
Mahali nilikuwa nasikia nimerudi chini, saa hii nasikia kama nimepiga hatua kwenda mbele.
Caro Christopher, Undugu TV.